Mamlaka ya mapato nchini Tanzania TRA mkoani Arusha kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali ikiwemo mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi TRA Richard Kayombo wametembelea maeneo mbalimbali katika mkoa wa Arusha kwa ajili ya kuwatembelea walipa kodi pamoja na kuwashukuru, ambapo pia wameweza kutoa misaada ya vitu mbalimbali katika magereza ya watoto ikiwa na lengo la kutambua mchango wa walipa kodi katika mkoa wa Arusha.
Naitwa Eva Raphael, ni meneja wa TRA mkoa wa Arusha. Tunapokuwa katika maadhimisho ya wiki ya kwa Arusha, wiki ya shukrani kwa mlipa kodi, sisi kama mkoa tuliamua katika kurudisha kwa jamii au katika matendo ya huruma, basi tuje tuwaone watoto ambao ni mahabusu ya watoto. Kimsingi ni watoto ambao wako kwenye mazingira magumu baada ya kuwa wamefanya uhalifu au mambo ya vitendo visivyofaa katika jamii, basi ndo wakaletwa hapa kwa ajili kwanza kurekebishwa tabia, huku wakiendelea na kesi ambazo wameshtakiwa. Kwa sisi kama TRA na katika ile spirit ya kurudisha kwa jamii, tukaona acha tuje tuweke tabasamu katika sura zao hata kwa siku chache tu, kwa sababu hatuwezi kusema hivi vitu vitakuwa kwa maisha yote, lakini vitakuwa kwa muda ambapo tumevileta, basi hata watoto wenyewe wajue kwamba jamii bado iko nao, kwa sababu tunaporudisha shukrani kwa mlipa kodi, hawa ni watoto wa walipa kodi pia. Ni watoto wa walipa kodi, na sisi tukasema acha turudishe shukrani, tuwaonyeshe kwamba pamoja na yote wanayopitia, lakini bado jamii inawajali na inawapenda pia. Tulivyotoa, tumetoa ni mchele, tumetoa maharage, tumetoa ngano, sukari, TV set, mafuta ya kupikia, lakini tumetoa yeboyebo pia kwa sababu ulikuwa ni uhitaji wao. Viatu vya kwa ajili ya kuwasaidia tu. Kwa hiyo sisi watumishi wa TRA mkoa wa Arusha, hiki ndio tulichokuwa tumekiandaa kwa maana ya kurudisha kwa jamii, kusherekea wiki hii ya shukrani kwa mlipa kodi.
Nikushukuru kwa kuendelea kuwa mlipa kodi wetu mzuri katika mkoa huu wa Arusha. Nikushukuru pia kwa kutupokea, lakini pia napenda tuseme tunatambua mchango wako pamoja na walipa kodi wengine. Tungependa kufika katika maduka yote na biashara zote, lakini tunaamini kwamba wewe unawakilisha wale ambao tutaweza kuwafikia kwa kutoa neno la shukurani kwa maana ya kwamba TRA kama taasisi ya kukusanya mapato tunakusanya takriban 60% ya mapato yote yanayoendesha nchi hii, na mapato haya yanatoka kwenu ambao ni walipa kodi. Kwa hiyo mchango wenu kila mmoja ndio hatimaye yanafikia ile 60%. Ndio hizo ambazo unaona zinajenga barabara, unazoona zinaleta maji, unaona zinaleta usalama, hizo ambazo zinajenga shule, hospitali, vifaa tiba, yote yanatokana na michango yenu hiyo.
Tulikuwa tukiwaona hivi tunatamani kufunga. Lakini sasa hivi tukiwaona tunafurahi, maanake najua lazima nitakuuliza lile ambalo limenikwamiza, mnanielewesha. Asante. Mnatupa elimu, mnatupa mwongozo pale ambapo tunahitaji huduma, huwa tunakuja ofisini tunapata msaada. Pia tunashukuru kwa kuwa mmeona kwamba tunahitaji kupewa shukurani. Asanteni sana. Yaani nimeweza kulipa kodi bila shurti baada ya wao kutupa somo zaidi, tukaweza kuona kwamba kumbe kodi inalipika bila matatizo yoyote. Pia tunawashukuru kwa kutuelewesha, na nawaambia pia wafanyabiashara wengine kwamba wasikimbie kulipa kodi. Kodi inalipika, ni wewe tu kuomba elimu kwa hao wafanyabiashara wengine na watu wa TRA kwa waweze kuwapa elimu. Jina langu naitwa Lydia Tipris Kamando.
Naitwa Shose Charles Mtei. Nashukuru kwa kutembelea na kunipa nafasi hii ya pekee ya mlipa kodi. Nashukuru sana. Tumelipa kodi kwa hiari, hakuna usumbufu. TRA ni marafiki, kwa hiyo tuna amani.